Fiston Mayele aweka rekodi Afrika, hakamatiki. Marumo Gallants wakubali mziki wa Fiston Kalala Mayele. E bwana, mara baada ya mchezo kumalizika kati ya Dar es Salaam Africans dhidi ya Marumo Gallants nchini Afrika Kusini, Fiston Kalala Mayele ameweka rekodi moja kali Afrika, na moja kati ya rekodi hiyo ni kuweza kufunga bao pamoja na kutoa asisti ambazo zimemfanya mchezaji huyo au mshambuliaji huyo kufikisha idadi ya mabao 6, lakini sio mabao 6 tu peke yake, akiwa na asisti 3. Katika mchezo huo Fiston Kalala Mayele dhidi ya Marumo Gallants aliteuliwa au alitangazwa kuwa mchezaji bora wa mechi mara baada ya mchezo kumalizika, kwa maana ya man of the match, na vigezo hivyo amevipata mara baada ya kuibeba Yanga mabegani mwake, ambapo bao la kwanza Fiston Kalala Mayele aliweza kumkimbiza kwelikweli beki na kuweza kumpiga kipa kisha na kuweza kufunga tena. Lakini bao la pili pia lilikuwa hivyo hivyo, ambapo aliweza kuwakimbiza mabeki wa Marumo Gallants kisha kutoa pasi kwa Kennedy Musonda ambaye aliweza kufunga bao la pili na likawa bao ambalo limefuta kabisa ngebe kwa Marumo Gallants ama matumaini kwa Marumo Gallants kuweza kutinga katika hatua ya fainali na kisha Yanga kuweza kufuzu hatua ya fainali ugenini. Hii ni mara ya pili kwa Yanga kufuzu hatua ya fainali ugenini. Wamefuzu, walitinga katika hatua ya makundi dhidi ya Club Africain ugenini, na jana wamefuzu dhidi ya Marumo kwenda fainali wakiwa ugenini. Hiyo ni ishara njema kwao kuelekea katika mchezo wa fainali, kwa kuwa kuna mechi za nyumbani pamoja na ugenini. Fiston Kalala Mayele kwa sasa ndo anakuwa ni kinara katika ufungaji bora wa kombe la shirikisho akiwa na mabao 6 pamoja na asisti 3. Hivyo Fiston Kalala Mayele analingana ufungaji pamoja na Langa Peniel Chivaviro wa Marumo Gallants. Lakini Fiston Kalala Mayele anachompita Langa Peniel Chivaviro ni kwamba Mayele yeye ana asisti 3, huku Chivaviro akiwa na mabao 6 akiwa hana asisti yoyote. Lakini Yanga kama sio uzembe wa mabeki pamoja na kipa Djigui Diarra, basi pengine Chivaviro jana asingefunga bao lolote. Hivyo Fiston Kalala Mayele angekuwa na mabao 6 na angekuwa ni kinara wa jumla. Hivyo Fiston Kalala Mayele amebakiza michezo miwili tu pekee ya fainali dhidi ya USM Alger, na akifunga bao katika mchezo wowote kati ya hiyo itamfanya aweze kuwa kinara wa jumla wa ufungaji bora, kwa kuwa hakuna mchezaji wa USM Alger ambaye anamkaribia Fiston Kalala Mayele kwa ufungaji bora ndani ya msimu huu. Fiston Kalala Mayele ananukia historia nyingine, ni kwamba endapo Fiston Kalala Mayele atakuwa mfungaji bora katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, anaweza kupata tuzo zifuatazo. Tuzo ya kwanza itakuwa ni tuzo ya mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tuzo ya pili, ambapo kama ataongeza asisti atapata tuzo ya mchezaji bora wa kombe la shirikisho. Hivyo anaweza kupata tuzo mbili mfululizo, tuzo ya mfungaji bora na tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho. Ukiachana na hivyo, pia Fiston Kalala Mayele kwenye ligi kuu Tanzania bara ana hatihati pia ya kuweza kuibuka mfungaji bora, akapata tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, lakini vile vile anaweza akapata tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kama haitoshi, vile vile kuna vinyang'anyiro vingine ambavyo vinaendelea vya tuzo ya mchezaji bora anayecheza katika ligi ya ndani ya Afrika ambayo Mbwana Samatta aliweza kuitwaa akiwa na TP Mazembe, ambapo Fiston Kalala Mayele bila shaka ataenda kushindanishwa na Peter Shalulile, Cassius Mailula na Kalba wa Raja Casablanca. Hivyo hapo utaona ni kwa kiasi gani kwamba Fiston Kalala Mayele msimu huu umekuwa ni msimu bora kabisa kwake na anaweza kuondoka na tuzo nyingi kweli kweli ndani ya Afrika, lakini pia na katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo Fiston Kalala Mayele kwa wananchi kwa sasa ni kumuombea tu kuweza kuendelea kucheka na nyavu katika hatua ya fainali katika mchezo wa ugenini dhidi ya USM Alger, lakini pia katika mchezo wa nyumbani dhidi ya USM Alger na ugenini dhidi ya USM Alger. Lakini pia kuna michezo mingine ya ligi kuu Tanzania bara ambayo inaendelea dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons. Lakini pia kuna mchezo mwingine ambao Yanga watakwenda kucheza mara baada ya kutua nchini, wataenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa hatua ya nusu fainali kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambapo Yanga kama watafuzu fainali Watakwenda kucheza na Azam FC ambao tayari wameshatinga hatua fainali mara baada ya kumtoa klabu ya Simba.